Mkondia, mkazi wa kijiji cha Idiwili TV. Mheshimiwa mtendaji wa kijiji, katika system ya mfumo hapa wa uongozaji wa kijiji chetu tunaenda hivi: mwekezaji endapo amefika ndani ya kijiji akikuta kuna shughuli zozote za maendeleo ndani ya kijiji, anahitajika kutuchangia katika kijiji kusaidia maendeleo. Tuna mwekezaji ndani ya kijiji chetu ameileta sheli pale, hata mapipa mheshimiwa unayoona ya kuunda sheli, alitoa shilingi 510,000. Zile hera mtendaji wa kijiji Nebat Shonza amekula. Mwenye mtendaji wa kijiji Nebat Shonza amekula, na uthibitisho muamala upo. Kingine muamala upo. Nikitaka nihoji hili swali mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama mtendaji ni kaimu wa, yani mtendaji ni mtu anayestakiwa kusababisha kutupa chachu ya kuongeza bidii ndani ya maendeleo. Mtendaji wa kwetu jambazi, wananchi tutabakije? Tutajifunzaje kwa mtu aliyeharibika? Tungeomba mheshimiwa utusaidie.
Ni kweli mheshimiwa.
Ehe. Kwa nini ulipokea hizo fedha kupitia kwenye simu?
Nilipokea fedha hazikuwa kwa ajili ya mpango wa maendeleo. Kuna jambo ambalo tulizungumza mimi na yeye.
Zilikuwa fedha kwa ajili ya matumizi yako mwenyewe binafsi,
Yaani kuna biashara ambayo tulikuwa tunafanya na huyo mtu.
huyo mwekezaji.
Ndio.
Ehe.
Baada kuna uwanja alikuwa ananunua.
Mlikuwa mnafanya biashara gani? Ehe.
Sawa? Tulikubaliana kwamba hili jambo likiwezekana atanipa mimi 500,000.
Ehe.
Baada ya kuwezekana lile jambo akanitumia kweli 510,000 ili nitoe 500,000. Baadaye ikaonekana familia wakapinga ule uwanja. Akasema sasa mtendaji, ile hela naomba unirudishie.
Ehe.
Nikamwambia sawa, kama umeenda hivyo nitakurudishia. Baadaye akamwambia mheshimiwa diwani. Na hata hivi mheshimiwa, hiyo hela kweli imerudishwa.
Kwa hiyo manake kulikuwa na kiwanja alikuwa anakitaka mwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni dalali pia, unafanya kazi ya udalali.
Yaani kwenye hilo jambo nilihusika kama dalali.
Kwa hiyo unafanya kazi ya utendaji kwenye kijiji, lakini unafanya kazi ya udalali ya kuwadalalia wananchi mashamba yao.
Sio kwamba mwadalalia wananchi.
Sasa umesema kwamba uliambiwa, huyo jamaa alikwambia ikiwezekana hilo jambo ukifanikisha na kupatia nini? Fedha. Manake kazi yako ilikuwa ni kufanikisha. Sasa unafanikishaje? Hapo nibaki kwenye nini? Kwenye maswali. Nani kama nini watu OCD wapi? Hili jambo mnalifahamu, maana anasema liko kwenye ofisi yako, mnalishughulikia. Ehe, likoje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli hili jambo liliripotiwa ofisini kwetu, ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 5 2023.
Ehe. Lilipotiwa jambo gani sasa? Hili la fedha au la kulima kwenye mashamba ya mtuhumiwa?
Haya ya kulima kwenye mashamba ya mtuhumiwa mheshimiwa yamejitokeza sasa hivi, lakini ninachokijua kwamba hii kesi ambayo mtuhumiwa inasemekana mauaji iliripotiwa, lakini mara ya kwanza iliripotiwa kama kesi ya trafiki kwa sababu alidondoka, pikipiki ilionekana imedondoka kwenye mto na mtu.
Ndio. Ehe. Sasa hilo nilikuwa na maanake nilikuwa nataka kwanza uniambie hili. Lile nilikuwa na wacheni kwanza mpate maelezo ya kina baadaye mje kuniambia vizuri. Nilikuwa nataka hili hapa ambaye anasema lipo kwa mkuu wa upelelezi, hili swala la nini hili?
Ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipotoka hapa na huyo aliyekuwa amelalamika hapa niliongea naye pembeni ili aweze kunipa details za kutosha, akaniambia ni kweli kwamba huyu bwana analima mashamba ya mtuhumiwa na mtuhumiwa sasa hivi si polisi, kama polisi tunaendelea kumtafuta, lakini huyu watoto wa huyu hapa mtoto mkubwa na miaka 14 anawezaje amuuzie mashamba?
Ehe.
Kwa sababu anasema ameuziwa na familia yake. Sasa mtoto wake ana miaka 14 na kaja muuzie, kwa maana huyu anajua whereabouts za yule mtuhumiwa. Ndio hicho anacholalamika Mheshimiwa Mkuu.
Ndo anachokilalamia. Kwa hicho mnaendelea nacho. Okay, ili swala la fedha wewe hulifahamu. Sawa, ili nani TAKUKURU pia na ukabidhi mteja wako mwingine huyo hapa. Sawa. Hatusemi kwamba ana makosa, sio? Mmenielewa wananchi? Na mwekezaji. Yaani kati ya mtendaji wa kijiji na mwekezaji wa kijiji walikuwa na biashara nyingine nje ya shughuli ya uwekezaji ndani ya kijiji. Na mwekezaji akamwambia kwamba ukifanikisha biashara hiyo nitakupatia shilingi ngapi? 510,000. Ndio maelezo ya nani? Ya mtendaji. Sasa uthibitisho ni mpaka vyombo vifanye kazi yake. Kwa maelekezo yangu nimemkabidhi kamanda wa TAKUKURU Kwa sababu kwa serikali utaratibu wa kupokea fedha kutoka kwa watu wanaochangia maendeleo huwezi ukapokea wewe mwenyewe binafsi, wala huwezi ukaingiza kwenye simu yako. Uko utaratibu maalumu wa kuchangisha fedha zinazohusika na nini? Na umma. Tumeelewana ndugu zangu? Hatuwezi kupokea michango kupitia simu zetu. Hata mkurugenzi kama kuna mdau anataka kuchangia maendeleo kwenye halmashauri yake, hawezi akamtumia namba yake ya simu, bwana changia hiyo, haiwezekani. Uko utaratibu maalum. Sasa kujua kama ilikuwa ni mchango wa maendeleo au ilikuwa ni biashara ambayo walikuwa wanafanya, lakini hata hiyo biashara ambayo wewe unaifanya kuwafanikishia kati ya mwekezaji na mwananchi, kiongozi wa umma, mbona inatia mashaka pia? Inawezekanaje wewe ufanikishe jambo la biashara ambayo mnafanya wawili kwa ajili ya wananchi ambao unawahudumia? Nalo pia linameshia mashaka, lakini pia hata kiuadilifu. Kwa nini usifanye biashara kwenye vijiji vingine, maeneo mengine tofauti na lile eneo ambalo unalifanyia kazi? Kwa hiyo unamkabidhi, lakini pia mkurugenzi, vitendo vya mtendaji wako umefanya nini? Umevisikia. Kwa hiyo tuendelee kuongeza usimamizi kwa watendaji wetu ili tuweze kuhakikisha kwamba watendaji wetu wanatekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa sababu ukikuta mtendaji analalamikiwa na wananchi, wananchi wakitoa malalamiko wote wanapiga makofi, wanashangilia. Kuna picha fulani ambayo unafanya nini? Unaipata ambayo sio mzuri. Kwa hiyo hilo nimewakabidhi TAKUKURU, atalishughulikia. Twendeni tumalize haraka haraka mliobakia.